Tumeona Neymar uwezo wake, lakini pia tumeona kasi ya Mbappe ameweza kutoa assist. Nafikiri Yanga ni timu ambayo haihitaji kuelezewa sana, inajieleza namna ilivyo. Hata wachezaji hawa hawahitaji kuelezewa sana, Mbappe na Neymar hawahitaji kuelezewa. Skudu Makudubela ya Manoka yule ni Neymar. Leo ameonyesha kila uneymar wake alionao, ameweza kucheza vizuri. Ukiangalia kama ulifuatilia mechi za Yanga msimu uliopita, ukiangalia mechi ya leo, kile kikosi cha kwanza kilichoanza, utagundua kuna kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwenye kikosi kile cha msimu uliopita, tumekipata. Spidi, maarifa pale mbele yameongezeka. Musonda atafunga sana magoli kwa sababu ni striker hatari na anacheza na mawinga hatari, watu wanamzunguka nyuma yake ni hatari sana. Kwa hiyo leo nimefurahi kuona tumesajili kile kitu ambacho tulikuwa tunakikosa msimu uliopita.
Lakini Makame, hapo hapo watu wanajiuliza, no Mayele no problem, Musonda anakidhi mahitaji yote ambayo Mayele alikuwa anatimiza katika club.
Mayele kwanza ni mchezaji muhimu kwenye timu yetu, alikuwa mchezaji muhimu. Lakini haimaanishi kama tulikuwa tunakosa mbadala wa Mayele. Mbadala wa Mayele hahitaji kusajiliwa. Mbadala wa Mayele yupo. Yaani mzimu wa Mayele ulificha kiwango cha moja kwa moja cha Kennedy Musonda. Lakini Musonda ni mmaliziaji mzuri wa nafasi, ni mfungaji hatari sana. Kama alivyokuwa ni kiongozi wa magoli kule Zambia, nadhani msimu huu atakuwa hana mpinzani katika kufumania nyavu. Anacheza na viungo hatari. Yeye mwenyewe pia ni hatari. Leo umeona amefunga goli, nadhani ni Musonda, assist ya Mbappe. Na leo ni mechi ya kirafiki, hakujitoa kwa 100%. Hivi unadhani timu ambazo tulizifunga goli moja msimu uliopita, ikiwa NBC au kimataifa, tukikutana nazo ni zaidi ya goli 3. Mimi nikiangalia Yanga, nikiangalia hivi, nikikaa nikizoom kile kikosi cha kwanza, naona fainali ile pale ya Kafu, lakini pia ubingwa tunachukua makombe yote, tunatetea yale ambayo tulikuwa tumeyachukua msimu.
Jonas Gerard Mkude.
Huyo ni hatari sana. Huyu ni hatari sana ise. Yaani leo nimepata kitu ambacho tulikuwa tunakikosa tena kwa muda mrefu. Umeona Mkude anapocheza mpira. Tulikuwa tunakosa kiungo wa namna ile tena. Unaona? Tuna viungo wazuri, ila ile ladha ya Mkude ni ladha tofauti. Kuna watu walikuwa wanamuita Casemiro, Casemiro hapa afiki. Tumuite Partey huyu. Huyu Partey ndio atakuwa anapendeza kwa sababu Casemiro kuna vitu anacheza malafu mengi sana, kadi nyekundu nyingi. Mkude anacheza mpira wa akili. Yaani anaweza kuwa kaangalia huku akahamisha mpira ukaenda huku. Pasi inafika mguuni kwa mtu. Sio pasi anapiga inakwenda sio imetoka anabutu, abutui. Kwa hiyo Yanga, viongozi wa Yanga, yani hawa jamani, mimi naombea kwa Mungu waende peponi moja kwa moja.
Lakini nyinyi mashabiki hamjajaza uwanja.
Unajua sisi hatushindani na mtu, hatushindani na timu. Mimi kilichonifurahisha ni wapinzani wetu walokuja, wageni wetu Kaizer Chiefs, wamekubali baada ya game kwamba tulikuwa tunasikia kilele cha wiki ya mwananchi. Leo tumesaini kama hili ndo tamasha bora kuliko tamasha lolote la kimichezo Afrika. Wamesema pale. Langa Chivaviro mwenyewe ametuambia pale, akasema sikuwahi kufikiria kama kuna tamasha kubwa kama hili Afrika. Leo amethibitisha kwamba hili ndo tamasha bora, hii ni timu kubwa. Kwa hiyo sisi tunafanya kama sisi, hatushindani na timu. Kama hatukujaza ni timu gani ilijaza? Hatushindani kwa hivyo. Kwa hiyo sisi tunaangalia jambo letu limekwenda, tumepata kiingilio kikubwa na sisi ni wabunifu, hatuigi mtu kafanya nini. Hicho tulichokifanya kuna watu sasa ndo watafuata kuangalia huyu alifanya hivi, sisi tufanye hivi. Yaani kuna watu wanaishi kwa sababu ya Yanga. Kama isipokuwepo Yanga maisha hakuna.
Shukrani sana.
Poa poa.